فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, mwanamke akiwa katika ada yake ya mwezi inafaa kusoma dua ya kuingia chooni na kutoka? Yasalu sailu idha kanat almar'atu fi al'adati ash-shahriyati fahal laha an taqra du'a dukhuli alhammami walkhuruji minhu? Aljawab, bismillahi rrahmani rrahim. Al'adatu shahriyatu la tamna'u min qira'ati du'a, hali ya kuwa na ada ya mwezi haikatazi kusoma dua. Wa innama hiya tamna'u min qira'ati alqur'ani ala sahihi almu'tamadi alayhi fi alfatwa 'inda akthari alulama. Ada ya mwezi inakataza mtu au mwanamke huyo kusoma Qur'ani kwa mujibu wa moja ya kauli ya maulama ambayo inategemewa katika fatwa kwa baadhi ya maulama. Wa in kana akharuna yarawna annahu yajuzu laha an taqra alquran shartan alla tamassa almushafa, japokuwa pia kuna kauli ya kuwa inafaa kusoma Qur'ani kwa mwanamke huyo sharti asikamate msahafu. Hii ni kauli ya baadhi. Ama kuhusu dua, fala khilafa bainahum fi jawazihi, hakuna ikhtilafu baina maulama kuhusu kufaa kusoma dua kama hizo, dua ya kuingia chooni na kutoka. Naam, laha an taqra, wakadhalika adhkaru as-sabahi wal masai laha an ta'tiya biha, vile vile adhkari zile za asubuhi na jioni anaruhusika kuzifanya, kwa sababu adhkar au dhikri, nyuradi na dua si sharti kuwa mwenye kufanya hayo awe na tahara. Wallahu ta'ala a'lam.